Unaona bofre, sasa mi nakuita juu nikwambie, mwipo wako George iko nataka oa, na kama nataka kuoa mbembe ashitende nivo endalo kendo lala yalongo ndio niko napenda sasa tupange hivi, anga natafuta mchumba hivi kwenye periode kwa natafuta mchumba, mimi nilimwandaliaka musalo, akipata mchumba anakuwa sasa tushamwandalia faranga kila kitu anaoa. Sasa wewe mjomba mtu na mie baba mtu tunajipanga, tunaandaa mambo mapema jinsi ya kumwowea George, si ndio vile?
Zamani sie njo tulikuwa tunatafutia bagarso mwanamke wa kuoa. Na wewe ni mubembe we. Ebembe bene yole na. Njo jashi mulonda machana mwenyewe.
Unaona, kuna saa zimwe tuko napitia hizo changamoto. Ukioa bazazi ndio banatafutia mwanamke, unaoa okonde ono sawa nokonde naweka ndani vyenye mwanamke atazalipitishia mule ndani. Sasa ndio mimi naanza baba, aba ndio balinoweaka, aba ndio walifanyaka makosa yote naenda kwa wazazi tena, na mimi sitaki vile venikutaka vinirudili. Unaona nini bofre, tuko naenda na muda sasa hii mwenye mama, mimi ndo niko naishi na wewe sasa, unakuwa ni chamba mnyumba, kaka yako baba yako anataka nisaidia.
Hapana, usilete vya vile pale bofre. Tunaongelea vya mtoto kuoa. Sasa waworo se wanjilonda machana. Falanga chile ule.
Mfuko wangu niko tu na za kukula mwangu, za kuoa zipatikana, ndo tutafute mimi na wewe.
Hali ale tobele mokonda na bino betu. Tatubi mu bana bya manga toete. Olusha bido ya mena. Ule muchanga ine bibi. Olusha bido ya mena walushe mwana wa mbochi. Olwete. Nafumba amnu. Hi elongwa. Yolela. Ele mbochi ule mwana wa mbochi ule. Ule munjanga. Tetuli muite bya manga manga. Ayuno changa manjoka mashila kama maelfu manga nishika manyo.
Mwane obe to etebila betu bito ikebetu basi tupelekeshi. Mimi sitaoa benye batanipelekeshi, mimi ndo niko naoa, nitatoa faranga seloge mimi najua.
Sawa.
Hapana vile vimangioka vya malaki 7 malaki 5, mimi niko natoa. Kama ni mumena niandae mumena, kama ni hiyo tomate, kama ni embe, kama ni mulongo ulisema niandae vile vile.
Sawa naende wawa mubembe. Mpu wangu sitakubali atoe angabilachi ano antikelo. Akonde mbembe achwa. Yana. Sikiwa changani byangeni mwana wa mbembe. Twashikonde byangeni. Ashikondwe bembe bene bene. Woto mwe wilondele mwenyewe huko. Naungwa. Ini mwicho mtoi.
Ndio.
Nana yokonde shele kata chipata tano neno shilingi.
Ndio niko napenda hapa tupange. Wewe mwicho mto utatoa ngapi na mimi baba mto nitatoa ngapi? Ndio tukusanye sasa.
Sawa. Byose nikelele ini mwicho wake mtoi. No eta nulushwane mwana mbochi yao watele chao. Abo bokonda bobe mwana.
Kambuzi tu.
Ka fyoto fyoto. Wewe shona waka mingapi uko na dadangu uko na yako. Yani achwa shingondela bingo.
Lakini ni wako rafiki yangu. Japokuwa uko bofre lakini uko rafiki yangu, natakiwa nisaidie kama rafiki.
Mimi ni baba yako mukwa, pana vya burafiki, njoo maana uliniita hapa tuangalie mtoto atakuwa namna gani.
Mke wangu, unasikia unasemaje?
Mume wangu, kaka yangu, mi sina neno, sina cha kuongea hapa. Katika baraza ya wanaume. Mwanamke akwagi na neno, na wasikiliza mwe.
Manake sasa ndo tupange vyote.
Na tushamaliza kila kitu binaisha. Nitaleta mtoto mbuzi pale mwana wa lebo huko ndoko huko mkondo mwana.
Mjomba, nilikuwa kwenye pitapita zangu huko nikasema kwamba nipite hapa nije nikujulie hata hali mjombangu, nijue unaendeleaje.
Kwenye pita pita. Na wako yaki kwangu.
Yaani kukua kwangu inakuwa ni shida au jua hakuna mwanamke.
Sasa baba George, ushampigia Albi simu kuhusu vya kuoa kwa George? Unatarajia kisha pata mwanamke ndo mpigie simu? Unajiwaza maisha yetu magumu, hali yetu ndo hivyo tena, unatarajia? Mimi niko na kuangalia angalia tu, naona haujali kitu.
Hapana. Unaona? Mie kuko siku niko nasema nimpigie simu. Lakini sasa niko napanga najikuta na sawabu. Sasa ukienda huku unatembea, unatembea, unajikuta kabisa vyote umevisawabu. Lakini gisi unakumbusha saa hii. Acha nimpigie. Ha?
Mpigie.
Ni kweli mjomba, unajua sisi kama vijana sehemu ikiwa hakuna mwanamke kidogo inakuwa ugumu. Zamani tulizoea tukija hapa tunapiga stori hapa mi na wewe mjomba mwanamke kule anafanya jambo. Sasa hivi upo wewe mwenyewe kidogo limenuka.
Ndio maana ukaamua kwenda kwenye kupita pita.
Mjomba, unajua mimi toka mjomba mwanamke ameondoka mpaka leo sijui kusikia mjomba wako demu wake yule au mchumba ambaye anataka kuoa ndo yule pale. Wewe hivi mjomba, wewe utaoa lini?
Albi ndo huyo hapa. Kwa hiyo tumpigie. Iko napita, iko napita, iko saa iko anakupokea. Halo?
Halo.
Papa.
Hey,
Yambo yambo.
jambo sana.
Sasa
Hey,
tulikuwa nasema hivi.
hey,
Mdogo yako iko nataka oa. Na kama iko nataka na kama iko nataka kuoa, ndo kuko gharama zenye zinatakwa kufanyika.
ndugu yangu ana
Zile magarama zile vya mamali, vya mangioka, vya kununua mabunga.
mm,
Ile ni magarama tuko nasema tuanze kuzifanya mapema. Maana kuna yeye kuna angali nitafuta mchumba. Ayapata mchumba angali tuna musalo. Akipata mchumba akutane kila kitu kisha pangiwa.
mm,
Na wewe ndo tunakutegemea.
mm. Na mie ndo mnanitegemea. Mm.
Uoweye mdogo yako. Kama gisi ulisemaka ukasema yeye atafute tu mchumba na hivi ndio kwa tafuta mchumba. Sasa mama yako akasema tuandae vitu mapema tu.
Sasa vitu vitaandaliwa hai mapema na wakati ayapata mchumba.
Wewe ulikuwa naona hai.
Eh? Apate kwanza mchumba, baadaye ndo tutaandaa hiyo mali na hivyo vingine vyote vya njoka. Sasa nikiwatumia hizo franga mapema, hiyo makuta mapema, mkikula tena mtanipigia simu ya kulomba tena mali.
Unaona?
Mya yabo oya yane ikonda. Chili wikonda longeto ite. Benu ba ile makale benu bikonda benu. Sawa. Ubungi wanalomona. Maisha ya wanawake ni maisha magumu sana. Unaoa hivi karibuni, utaingia kwenye maisha ya ndoa. Lakini sijui kama vijana wa sasa hivi masuala ya ndoa kama mna maadili nayo. Mwanamke Mwanamke ni mtu mwenye akili mingi sana. Huku unanifuata mzuri gisi niko nakwambia pale.
Nakufuata mjomba.
Usiendekeze vitu vya vitu gani? Hii njoo kitu gani?
Hiyo soda mjomba.
Ah, njoo soda. Vitu ya hivi. Mule kuma soda soda wa vitu ya butamu, mwanaume hapaswi kuendekeza vitu ya vile. Si zamani tulikuwa tunatafuna vitu ya buchungu, mizizi mizizi na vitu ya nini ya asili. Lakini mwe momona vile vya Alenos, momona vile vya Alenos. Na bechu sasa. Mwanamke siri ni pale kukitanda pale. Ukimwezea pale baba, kila kitu kinakaa sawa.
Sawa, ongea kwanza na mama yako huyu nayo msikilize.
Baba ni yae.
Salama mama, za asubuhi.
Salama bazima huku.
Lazima amka aje huko.
Ulisikia benye salama, ulisikia benye babako alisema. Ndo hivyo hivyo.
Nilisikia mama angetafuta kwanza mchumba, lakini nitume kisha mpata mchumba, baadaye ndo tunafanya nini? Tunatuma hizo hela, kwa sababu hizo pesa zikitumiwa mnaweza kuja kuzikula bure bure, alafu mkakuja kufungwa hapo. No.
Mie nilikuwa nilisikia tetezi kama ishampata, lakini sijamuona. We ungefanya nguvu tu.
Ya, kama sasa
Ikifika hiyo siku ndo hivyo tena unatumana.
sawa, ikishafika hiyo siku ya kusema kwamba eti mchumba we mwenyewe unamuona kwanza we je, balisha kuja kupresente mwelekazi, jibu ni hapana. Eh?
Ndiyo.
Ukishamuona baadaye ndo utaniambia mtoto wangu amepatikana, tuma sasa pesa, ndo nakutumia pesa,
Sawa mwanangu.
Maleti kwanza.
Na ukishindwa pale munakuwa wanaume haba.
Wawili.
Sasa ine vitu vya ukonda konda ukonda konda waachana. Ni vya mwebiana muowe tu. Lakini iko siku utakuwa nifuata pa muyomba. Huko na sheria kukala bila mwanamke. Ila sikuombei mabaya. Nataka uwe mwanamke machana we bondo. Ocholele bundi. Olwete.
Nakufuata mjomba.
Unge bantu kuchobya undenyo oke. Ha unde soke. Na yobe bunde yose. Bana leno konda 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 bwa. Ulwete mwana we papa lete ubebi. Ubungo konde mwana ni mwana bene bene.
Sawa mjomba. Unajua wewe ndo ulioa, ushaoa huko zamani. Pamoja kwamba sijui wewe ndo uliachwa au ukaachika, lakini unajua kabisa ndoa ilivyo vizuri.
Mimi njo nilimwacha. Njo niliachika.
Sawa mjomba, nafikiri nitaishi kwenye ushauri wako mjomba wangu.
Apate kwanza mchumba. Akisikia alishapata mchumba, ndo sasa tumpigie simu atume mali. Si ndio hivyo eh?
ndo munipigie simu, ndo nitume mali.
Unaona?
Siwezi nikatuma mali, mnajua matatizo inakuwaga ya mingi. Nikituma hiyo mali huko tena mnakia ikula, watakia kuvafunga pale kunyumba mwe.
Sawa sawa papa, tunasikia, tutafanya hivyo. Ngoja tuambie George aendelee kutafuta tafuta mchumba mapema. Akipata tutakwambia.
Ndo hivyo.
Akipata mtaniambia kwamba eti alishapata sasa mchumba, na mali isizidi sana, mali isizidi sana, mali.
Ah, sasa tuko Babembe, tutaoa selogisi mitetekele ya Kibembe nasema.
Mitetekele ya Kibembe inasema hapa walishaanza ikia vitu vya huku,
Hapana, sisi tutafata vya kweli, basi wataniendesha.
watakuendesha aina wakati wewe ndio ulishakuwa na mwelekazi wako.
Ndo maana tutaoa sisi gisi mitetekele ya Kibembe nasema. Sisi tuko Babembe. Na kama tulikuwa na kupigia simu ni ile tu Babembe alisemaka enda alokendo ekyolala yalongwa. Ndo maana tukapenda tujiandae tujiweke sawa. Na hivi gisi wewe uko sawa, haina shida, tutamwambia atafute mchumba ndo tunani sasa. Sawa eh? Tunashukuru kwa vyote. Ubakie bien.
Asante sana. Na mwe mshinde bien cool.
Sawa sawa, usiku wa mzuri.
Sawa baba yangu, sawa, ulale bien.
Sawa.
Unaona? Nilikwambia yaani matatizo. Na maana hapa tunapenda tumwambie George aangalie gisi gani ya kujiandaa atafute mchumba.
Na mimi napenda atafute mchumba mzuri, mkazana wangu mzuri, wa roho nzuri, mzuri wa kiana, mrefu sa sisi. Atuzalie watoto wajukuu wazuri.
Sawa. Anayotongoza George. Sawa, mimi naenda kwanza kumwangalia hapo mzee Ilu na kwa saa hii.
Sawa.
Sawa.
Usikawii.
Nine mtu wa ene welewele. Chumi watu wakwa wananicheka sasa mimi mwingine aseme wewe kuoa utaoa siku gani? Sasa ndio maana nimekupa idiri kwa sababu mimi tunajua sijui kutongoza baba eh?
Hamna shida mzee, dadangu ni mzuri. Kwanza wanamkubali mtaa mzima kabisa. Ukimwona wewe mwenyewe utafurahi tu.
Eh?
Katika ule mtaa dadangu kabisa anachukua Kweli kabisa dada.
Ni sokonda.
Kweli.
Msokonda. Sasa twende tumuone. Nini nabimba?
Hapana, hapana. Kwanza mnaendana sana.
Mimi na yeye basi.
Ya, ukimwona dadangu mnaendana kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Milele amina. Hii ni soko ndabi. Bana basi basimonzea mutapata aibu. Toi.
Sawa mzee, twende nyumbani ndio kamuone dada. Mimi nakwambia ni ukweli dada yupo.
Hata nikubali ni makoti.
Atakukubali. Ashindwe kukubali kivipi?
Nimeshiko manyichanga ndio maana nimekupa idiri.
Hamna shida mzee, twende. Twende nyumbani.
Mbwai mbwai. Nina bimba.
Karibu kaka.
Asante dada. Karibu nyumbani mzee. Hapa ndo nyumbani.
Yeah. Sawa. Sasa eto yosoro etano lubelu lubelu. Wende unite sasa mke wangu baba. Unaona kama mboga inakuliwaka bado enda ya lokendo ichuliwa ili bubisi.
Sawa, dadangu ndo huyo hapo.
Mtoto wenu wa mwisho. Sisi huyo mbochera mpenzi nasema wende sasa unitie dada yako niongee naye sasa ubusunga lwa lumba katoula.
Mimi nilikwambia mzee, vile ambavyo tulikuwa tunakuja njiani kwambia nina dada yangu na wewe ambaye umemkuta hapo ndo dada yangu mimi, sina dada mwingine.
Ule mwenye tulisema unakia nionyesha njoo huyu. Mimi nilikuwa sema hivi. Wende unitie ule mwenye tulikuwa tunasema kwamba ni mzuri mwanamke wa maisha yangu mwenye nitahoa ambaye umenipa wewe. Hiyo unataka oye mu nyumba osio bocha mango aenga.
Hapana, ndo dada yangu huyo ambaye tuliongelea njiani mzee.
Ina maana huyu njoo mke mwenye ulikuwa sema. Hii aweje. Baba wewe zako zimu. Tobe kabisa cha ipanga sawa sawa mtu. Hino yana yarenge binu hile bino. Iyo lemo chombwela ni wewe mimi nitongoze haka katoto kadogo dogo kaivi.